Ni unwani inahusu jamii na ni mitihani inayotukumba sote, na Mwenyezi Mungu atusuluhishe sote ya Rabbal Alamin. Allah tabaraka wa taala atuambia, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardhati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima. Sadaqa Allahu al-azim. Maneno makubwa sana ya Rabbu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya hii, zikao wanazokaa watu mabarazani. Mwenyezi Mungu asema vikao venu munazokaa mabarazani kila wakati, manake baradha nyingi mno. Tuna baradha nyingi mno hisi hasa hisi Waislamu. Sikizeni Allah tabaraka wa taala anavyotuambia. Maana sisi tuna maskani, ule una maskani ile, unaona maskani kule, ule maskani yake kule, ule baradha yake ni ile. Tumsikizeni Allah atuambia, vikao venu munavokaa mabarazani hazina kheri, hazitokuwa na kheri vikao munazokaa mabarazani mpaka ziwe sampuli hii. Sampuli gani? Illa man amara bisadaka, baraza zetu ziwe zazungumzia sadaka. Tuna baraza hizo hizi. Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atuongoze. Allah tabaraka wa taala atuambia, baraza zenu hazina kheri munazokaa. Mukitaka baraza zenu munazokaa ziwe na kheri, ziwe zaamrisha watu kutoa sadaka. Tutoka tuamrisha, jamani, akhi, watu wana shida, ule afanye hivi, wewe leta maji msikitini, wewe msaidie, wewe leta juzuu madrasa, wewe leta misahafu msikitini, wengine hawana nguo, wengine hawana kula. Jamani, tuwafikirieni wenzetu, tuwasikitikieni wenzetu, majirani zetu. Hizi ndizo zikao za kheri. Sikize Allah tabaraka wa taala. Au maarufin, zikao zenu munazokaa mabarazani hazivi vikao vya kheri mpaka viwe sampuli hii gani? Ziwe ni vikao vya kupanga mikakati ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hizi ndizo maskani, na hizi ndizo vikao, na hizi ndizo baraza, na haya ndio mazungumzo. Watu wakikaa mahala wapange, tutafanyaje mpaka munkari fulani uondoke, billati hiya ahsan, kwa ndia mzuri. Mahala fulani kuna mchafuko fulani hapa jiranini, tutumie ni ndia gani tuweze kukatazana mabaya haya, ili machafu haya yaliyoko hapa jiranini yapate kuondoka, yasije akaathiri majirani na watoto wa majirani. Hizi ndizo baraza na hizi ndizo vikao. Halafu asema Allah tabaraka wa taala, au islahin baina nnas. Hii ndio darasa yetu. Vikao vyetu haziwi ni vikao vya kheri mpaka kwenye vikao tuwe tuna mikakati ya waloteta kuwapatanisha. Sifa tatu za baraza: kuamrisha kutoa sadaka, kuamrisha na mema, na baraza zifanye kazi za maslahi. Fulani na fulani jamani, wamechecha na wale ndugu, wallahi sijui tufanyeje bwana, tutafuteni ndia wapatane, kwa sababu kizazi kile kimefanywaje, Kimekatwa. Hizi ndio vikao. Fulani hana uzuri na mamake, mekosana na mamake. Ni hatari inaomkabili ule kijana, kwa sababu mama ni mama, hata akawa kafiri. Mzazi nani? Mzazi. Jamani, rafiki yetu huu tutafuteni mpango jamani, tumregesheni kwa mamake, asikose radhi za nani? Za mamake. Asikose radhi za nani? Za babake. Asikose radhi za ndugu zake. Fulani na fulani ameteta na mke wake, jamani, walikuwa wameishi vizuri sana. Nani amwezaye Bankuwe ndiye akazungumze na yeye ili aweze kupatana na bibi yake? Nani ataweza kwenda kuzungumza na yeye kuleta maslahi kati yake yeye na nani? Na mke wake? Hizi ndizo vikao anazozitaka Allah tabaraka wa taala sisi tukae nazo, sisi tukae kwenye vikao kama hivi. Alafu asema Mwenyezi Mungu, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llahi, mwenye kuyafanya haya mambo matatu lengo na shabaha ni kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, Allah sema ntampa malipo makubwa. Sikiza kauli ya Allah. Allah akikwambia ukifanya mambo matatu haya, risha sadaka, risha mema na kukataza mabaya, kapatanisha waloteta, nitakupa ujira mkubwa sana. Na ujira mkubwa Allah akikwambia huwa ni ujira wa kheri na baraka zikufikie wewe nyumbani kwako na ulipo. Wanazuoni watuambia alislahu baina nnasi a'dhamu qurubatin ila Allahi tabaraka wa taala. Tabia ya kupenda kupatanisha watu wallahi ni ibada kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sisi twaona si lolote, twaona si lolote. Watu wakiteta sisi hushangilia, hushangilia. Sikia fulani na fulani walikuwa marafiki bwana, wamechecha, ule amendhulumu bwana. Ndio tabia zetu. Yaani sisi hatupangi kusuluhisha. Hao jamaa walikuwa ndugu wale bwana, wamekatana, wamekuwa hawapambani, pamba na moto. Fulani amendhulumu nawe, watapambana vipi na amendhulumu? Hii ndio shida yetu. Sasa uwe huzidi kutia moto ama uwe hupatanisha, wewe wazidi kukata. Fulani na fulani ameteta, tafuta ndia ya kuleta islah, wasulhu khair. Tayib. Na kupatanisha walokosana ni wadhifatul anbiyai, ni kazi ya mitume. Wallahi, kupatanisha walokosana hii ni kazi ya mitume. Bwana Mtume Muhammad, sallu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma tarehe na ukimsoma mtume sawa sawa, mtume alikuwa akiona masahaba zake kidogo tu wataka kukwaruzana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapotezi nafasi kabisa, ahakikisha haraka mpasuko usitokee kati yake yeye na nani na masahaba zake, kati ya masahaba kwa masahaba. Nitapiga mfano mmoja wa haraka haraka. Kwenye vita vya Badr. Vita vya Badr ni vita vikubwa sana, na walopigana Badri ni waheshimiwa katika waheshimiwa wa Kiislamu kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amewasifu waliopigana vita vya Badr kwamba ni watu wakubwa sana na ni watu watukufu number one, Ahlu Badr, wale waliokwenda kupigana vita vya Badr. Tayib.
Baada ya vita vya Badr kulitokea kidogo suu tafahumi kati ya masahaba, na hili ni jambo la kawaida. Hili ni jambo la kawaida na la kuchecha, waumini huchecha pia. Sasa kwamba wewe Muislamu ndima wewe mchecha na nduo, wewe Muislamu ndima wewe mfanyaje? Naweza kuchecha na ndugu yangu mimi mwanadamu, na juu ya Uislamu wangu mimi mwanadamu, na juu ya imani yangu naweza kukosana na mwenzangu, na tabia hii tuko nao. Lakini wakati ukikosana na mwenzako chia tanabuhi haraka, ukirudishwa rudi. Tayeb. Masahaba wakaanza kuwa kutokufahamiana katika ngawira zitakazogawanywa mali yaliyopatikana kwenye vita vya Badr. Wale walioingia kwenye vita wasema no, sisi ni lazima tutop katika haya mali. Wengine wasema sisi tuliokaa na mtume tu kumlinda mtume, sisi tuna haki zaidi. Wale waliosukuma panga katikati ya vita wasema no, sisi tuna haki zaidi, sisi tumesukuma kipanga katikati ya vita. Wakenda wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume alipoona hali imekuwa kama hii, Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul. Hawa wakuuliza wewe kuhusu mali ya ngawira za vita vya Badr, wasicheche ya Rasulullah, wambie hukumu yake iko kwangu Allah na wewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi na Mtume ndio wenye kutoa hukumu ni nani apewe mali yalopatikana kwenye vita vya nini? Vya Badr. Allah tabaraka wa taala akamwambia, mimi na wewe ya Rasulullah ndio tutakaokuwa ni wenye kugawanya mali yaliyopatikana kwenye vita vya Badri. Hukumu yake iko kwa Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikatoka hukumu Sheikh ya kwamba mali yaliyopatikana khumus moja ni ya Mungu na Mtume, na nne wagawanye waliopigana kwenye nini? Kwenye vita. Haraka haraka hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaona ni kulikimbilia kupatikana suluhu ya haraka kabla matatizo hayajatokea. Na tabia ya kupenda mali ni tabia ya mwanadamu. Hii ni tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ametiwa tabia ya kupenda mali kwenye moyo wake kabisa. Hii ni tabia tuko nayo sote, ni kila mmoja tu ajaribu kukontroli nafsi yake. Allah tabaraka wa taala asema, innamal mu'minuna ikhwa. Sikia lugha aliyoitumia Allah, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, wakichecha wapachanisheni. Angalia lugha juu ya kuwa wameteta. Mungu hakuwaita makafiri wala hakuwaita wanafiki, amewaita waumini. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, wakiteta haraka wapatanisheni. Kwa hivyo hili la kuteta halintoi Muislamu katika Uislamu. Wezi kuambia wewe nkafiri, la la, uchese na nduo nkafiri uwe, la la, nchuche chana nduo wewe nkafiri. Halintoi mtu katika Uislamu, lakini ni madhambi makubwa, ni madhambi makubwa. Imani ya kubaki kwenye Uislamu iko pale pale, hata kama itakuwa imani yake ni dhaifu, lakini ile imani ya Uislamu iko pale pale juu ya kuwa yeye amefanya makosa makubwa sana. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akatwambia, fa aslihu baina akhawaykum. Iwa muumini utakavyokuwa, kuna siku utakosana na mwenzako, kuna siku utakosana na mke wako, kuna siku utakosana na ndugu yako. Kwa nini?
Nawe muumini usicheche na nduo wala usitete na ndugu yako, lianna shayatin mawjud, mashetani wako na wenye kutuchechesha isi mashetani. Shetani hutukoroga mpaka wakatuchechesha. Shetani hunkoroga mke na mbuli mpaka akafanya ndara ndara fulani. Shetani hunkoroga mtu na ndugu yake mpaka akawaweka arini na mbingu. Na shetani una nguvu, shetani una nguvu mno. Kisha kuna na nafsi, kuna nafsul amara bisu, nafsi nao ina nafasi. Na mashetani kuna sampuli mbili, shayatinul insi wa shayatinul jin. Na hawa mashetani wa kibinadamu mbala zaidi. Umesikia alivyonena? Kunsikia unene, la ulisikia unene, ni hata yani ulikuza tu echo taabu sana. Inna lillahi. La utansikia alivyokunena ule unene, mame sisi nkwandie vile pressure ule ambiwao huwa vidavidi tena yetaka kuuliza tu uchukan, amechukanwae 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 imisi ali mpaka unambie imi wallahi musikia hata sisi nianze kwapi mmalize kwapi, jambo gani ni kubwa? Pengine ni jambo dogo tu, amemtaja mwenzake kwa jambo dogo tu, lakini ibilisi wa kimwanadamu taka kuuchia moto kuvindavanda, si haki, si sawa. Uislamu umetuambia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Waislamu twaweza kuteta kwa sababu shetani uko na mashetani wako na nafsi iko, lakini tukiteta haraka tukitanabahishwa turudini nyuma, na Mwenyezi Mungu atusuluhishe sote ya Rabbal Alamin. Wanazuoni wasema falkhilafu baina akhawaini amru tabi'i, kuchecha ndugu wawili ni jambo la kitabia, kwa sababu hata Waswahili unena kasi na mtungi haviati kufanya. Kuna maneno mengine wankwele ya jamaa, mengine maviti, lakini kuna maneno mengine wankwele. Waswahili na kasi na mtungi haviati kugongana, nkweli. Wanadamu wakiwa pamoja, kwa sababu kila mmoja una fikra zake, kila mmoja una mawazo yake, kila mmoja una ufahamu wake, kugongana hutokea. Sema wanazuoni, falkhilafu baina akhawaini amru tabi'i, kuchecha wawili ndugu wa Kiislamu ni jambo liko hilo. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia fa aslihu baina akhawaikum, haraka wapachanisheni, kwa sababu jambo lifanyaje liko, ndio tukaambiwa fa aslihu baina akhawaikum. Na kuchecha kati ya wawili, jamani, ndugu zangu wema katika imani, huteta mtu huchecha na mke wake, hawa watu wawili wa karibu sana. Teta hutokea vita, mtu kukatokea balaa kati ya mtu na mke wake, kukawa fujo ikubwa sana. Likitokea jambo kama hili, haraka itafute suluhu ipatikane, watu wafanye suluhu kwa haraka, baba, mama, ndugu wakae chini haraka kufanya suluhisho. Tayeb. Kwenye Suratul Hujurat Mwenyezi Mungu atuambia wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baina akhawaykum, vikundi viwili za Waislamu zikiteta, au ndugu wawili wa Kiislamu wakiteta, ama mke na mume wakifanyaje? Wakiteta, ama majirani wakifanyaje? Wakiteta, haraka fanyeni bidii muwapatanishe, fanyeni bidii haraka ipatikane sulhu. Angalia lugha aliyoitumia Allah, fa aslihu baina akhawaykum.
Fa hii ni faul fauri, haraka fanyeni maslahi, upesi fanyeni maslahi, muwapachanishe. Kwa nini? Kabla an yatahawala ila sharrin au sa, kabla tatizo haliyapanuka likawa irefu mno. Ukiona watu kidogo tu wamepatanisha, we haraka patiliza, kwa sababu kabla ule utesi haujakuwa mkubwa, kabla ule utesi haujaenea, kabla ule utesi haujaleta uvundifu, kabla ule utesi haujashika kasi. Fa aslihu baina akhawaykum, haraka fanyeni bidii muwapatanishe. Waislamu tuko tuloteta, tuko tulokosana, na ni hatari sana shekhe. Hii tabia ya kuteta teta na kukosana kosana ni hatari sana, si jambo zuri shekhe. Wallahi, usiketi wewe umeteta na mwenzako mpaka ukifa nsameheni. Huo bwana nsameheni, walochecha naye wansamehe, walochecha naye wansamehe. Ulikuwa wende kabla wewe hujafa, uende ukatake msamaha. Na huvi mjinga uwe ukakubali makosa yako kisha ukamwomba msamaha mwenzako kwa kosa ulilomfanya. Ho si ujinga, ho ni ushujaa. Mtume asema ukimwona mtu aweza, anaweza nikaja nikakwambia Ustadhi Nasihu, bwana nilikukosea mahala fulani, bwana mimi nakuomba msamaha. Mtume asema huo ni shujaa wa kisawasawa na ndiye nchunguli wa kisawasawa. Lakini baadhi ya watu wauli, wanaume wana tabia kama za wanawake. Imi nitake fulani msamaha, imi uwe nyani uwe hufai kunitaka imi msamaha, ama mimi nani sifai kukutaka uwe msamaha? Wallahi, isi tutataka tuwe na tabia hii ya haraka haraka kutaka na misamaha, ili hawa wake wetu na mama zetu na dada zetu waone kwanza kupitia kwetu isi wanaume, kwa sababu vifua vyetu sisi ni vizito, vinaweza kuhimili. Vifua za hawa madada zetu vyepesi. Sasa ikiwa wewe nchumbuli waweza kuchecha na ndugu yako na ukaamua uwe naye kufa kutokuzikana, mke wako wampa picha gani? Madada zako wapa picha gani? Imeeleweka ndugu zangu wema katika imani? Nimesema kuteta kuko, lakini tumeambiwa upesi, mukiwaona watu wamekosana fanyeni sulhu. Angalia Allah tabaraka wa taala atuambia, waweza wawili kukosana, waweza wawili kukosana, laweza grupu mbili zikakosana, yawezekana mke na mume wakafanyaje? Wakakosana. Je, mmoja akikataa maslahi tumfanyeje? Angalia misingi ya Qur'an. Mmoja amekataa maslahi, yeye asema mimi sipatani nawe na nitaendelea kupambana na wewe mpaka siku ya Kiyama, tanichambua wewe mpaka takuchia kishaa. Manake wengine onena yeye takwenda kukuroga nkuchie kishaa, mimi tanichambua we, sikuwati mimi takufanya takuweka kichandani we. Inna lillahi assalala Muhammad, ni haki gani mwate tutanichambua yote na mie haki ya Mungu ateza na mimi tambeka kichandani kwa maguu mawili atoki tabakia kichandani fanya nini suluhifu noye. Subhanallah, subhanallah. Allah tabaraka wa taala atuambia watu wawili wameteta, makundi mawili yameteta, mke na mume wameteta, twataka kufanya maslahi. Mmoja asema la, mimi sitaki maslahi, tabakia na udhalimu wangu mpaka kufa. Tufanyee? Allah tabaraka wa taala atuambia fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Sikilizeni Allah. Watu grupu mbili imeteta na kuchecha haifai. Haya makosa mawili yasikilizeni. Grupu mbili zimeteta, watu wawili wameteta, mke na mume wameteta, na kuteta haifai.
Sasa hawa waloteta twataka kupatanisha, grupu moja imekataa kuleta nini? Kukubali mapatano. Wasema sisi hapa kutalia ishembee hapa mpaka hadi ya mwisho, hatutaki maslahi sisi, tutakatana kwa mashembee mpaka tumalizane sisi pia. Na grupu moja yataka maslahi. Sheria imetuambia nini? Sheria imetuambia wale ambao kwamba hawataki maslahi, wataka mashembee aendelee na visu viendelee, wakacheni hivyo kwa mashembee kwanza mpaka waate ule upumbavu wao. Na kukachana kwa mashembee haifai. Angalia, angalia, sikize Mwenyezi Mungu anavyotuambia. Kwanza pambanani nao wao. Ikiwa wameteta, mji huu na mji huu umeteta, grupu hii na grupu hii imeteta, tumekuja kutaka maslahi, hawa wamesema sisi tutakwenda, tutakwenda, tutachia maso mashembe yetu, hatutaki maslahi mpaka kufa. Sheria imetuambia sisi tuwapige vita hawa wasotaka maslahi, tuwapige wao nini? Vita. Kwa nini? Kwa sababu kutokukataa kwao maslahi ni madhara makubwa. Kwa nini? Kwa sababu huu munkari utapanuka, utakuwa mkubwa. Leo amemkata mwanangu, kesho amemkata mtoto wako, kesho amemtinda mtoto wa huu, kesho amemtinda jirani, kesho amefanya hivi. Kutaharibika kwa sababu yale matatizo yatazidi kufanyaje? Kupanuka. Kikosi kimejulikana kenye maasi ni hiki, ni watu kuvamia kikosi. Wako tayari kusuluhishana haya, hawako tayari kusuluhishana, ni kupambana na wao mpaka wao wakakubali nini? Suluhu. Hii ndio sheria, hii ndio sheria. Tayib. Faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, pambaneni na kile kikundi ambacho kwamba kimeleta ufisadi, kimeleta udhalimu, kimeleta dhulma, mupambane nacho mpaka hakikishe wamekubali maslahi. Sisi hatuwati. Joni, watafuteni, wako wapi? Kaeni na wao, waambieni tusuluhishe nini. Hamusuluhishi sisi na sisi pia hatuko pamoja na nyinyi, tutawapiga vita na sisi pia hatuna imani na nyinyi, hatuna imani na nyinyi, hatuna haja na nyinyi mpaka nyinyi mukubali maslahi. Asema Allah tabaraka wa taala, watakapoyakubali maslahi na kuja wakawa wako tayari kukubali maslahi, haraka sisi linalotakiwa ni kufanya nini? Suluhu, ni kufanya suluhu. Mke na mume wameteta, msichana wako ameteta na mumewe, wewe unalotakiwa tafuta suluhu kwa haraka kama mzazi. Mwanao akisema mimi sitaki mama, mimi sitaki kupatana na mume. Kwa nini hutaki kupatana mume na mume huu? Hunikataza kwenda harusini na kuvaa nguo ambazo kwamba mimi nataka bwana. Sikiza hii lugha. Mimi sitaki kupatana na huu. Nini hutaki kupatana na? Mbuli huu balaa nini? Watu wote hutoka majumbani wamevaa nguo bila buibui, hawambiwi neno. Imi tu nami, imi nami sifai kutoka kama wale ndugu zangu bila buibui. Ikiwa hata niruhusu imi kutoka bila ya buibui, imi sitaki kupatanishwa naye. Sawa? We baba ufai kuya kwangu kanambia abu muate atoke naye takubika ipi? Salala Muhammad. Atunambia banku muate na atoke kama wale wanawake wengine na muate atoke. Huwa ni hakika. We baba kufanya mambo kama hao. Wewe baba mwambie mwanao, mimi ikiwa tatizo la kukosana na mumeo ni hili la kutoka uchi kwenda harusini, ye halitaki. Bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Wakirudi nyuma wale waliofanya dhulma, wale madhalimu wanaokosea wenzao, wanaodhulumu wenzao, wakirudi nyuma, wakikubali maasia yao, wakitaka kupatanishwa, asema Allah tabaraka wa taala, fa aslihu bainahuma biladli, haraka wafanyieni maslahi kwa uadilifu, wa aksitu, tena mufanye uadilifu katika kusuluhisha. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu hupenda watu wanaofanya nini? Uadilifu. Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja awaambia masahaba, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami wassadaqati wassalati, mwataka niwafundishe jambo ambalo kwamba ni bora sana kuliko ibada kubwa kubwa kama swala na saumu na sadaka na mengineo. Masahaba akamwambia, tuambie ya Rasulullah. Mtume akamwambia, islahu dhatil bain, kuwapatanisha wawili waliokosana. Hii ni ibada kubwa sana, na hii ni ibada ambayo kwamba aipenda sana Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna fasada dhatil bain hiya alhalika, kuteta watu wawili, kuteta grupu mbili, kuteta Waislamu, hiya alhalika, ni maangamivu makubwa sana. Waislamu kuteta ni maangamivu makubwa sana. Waislamu wakiteta huharibika kila kitu, huharibika majumba, huharibika mii, huharibika watoto, huharibika mitaa, huharibika kila kitu kwa sababu ya utesi wa Waislamu ambao kwamba wao wamekaa hawataki kufanyaje? Kusikizana, na hawataki kuelewana, na kila shari hubaki. Uangalia leo tu katika ulimwengu, vita vyote vilioko kwenye ulimwengu na shida yote iliyoko kwenye ulimwengu ni wakati vita vikitokea, watu hawafanyi haraka kuwasuluhisha wawili waliofanyaje, waliokosana. Waislamu hawafanyi kazi hiyo, ndio shida. Dola na dola zikiteta, tena daula za Kiislamu zakosana, hawatoki watu wakataka kuwasuluhisha kwa haraka. Zaatwa zaendelea, warushiano akorushiano akorushiano, mara huwa malepuzi kwa fanyaje, kwa lepuana. Wanaumia nani? Wanaumia ni watu, wanaumia watu, wanapata tabu, watu wanakufa, watu damu za mwagika, dhiki zatokea. Ndio matatizo ya kutokukimbilia kufanya islaha. Mtaani hapa kumetokea utesi, haraka fanya islaha, kwa sababu usipofanya islahi kati ya fulani na fulani wameteta, ule mpasuko utapanuka. Ukipanuka utakwenda utakwenda utakwenda, ulikuwa nyumba zimekuwa mbili, zimekuwa tatu, umekuwa ni mtaa, umekuwa mui mzima. Sasa watu hawasikizani, watu wataka kukatana, kila mmoja hutia makali kisu chake na panga lake kwa lengo la kutaka kwenda kummaliza mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia darasa yangu nipate kumpisha mwenzangu. Kwanza wanazuoni wasema, lau qama almuslimuna bihadhihi alfaridha, lau Waislamu watasimama kweli, watasimama kweli kwenye jambo hili la kupatanisha, la starahu, Waislamu wangeliishi kwa uzuri sana katika ulimwengu. Lau hili la kupatanishwa sisi tumeliweka mbele ya nyuso zetu, tungeliishi vizuri sana katika ulimwengu na tungelikuwa na maisha mazuri sana. Wafikiri utesi ni mzuri? Utesi si mzuri, utesi ni magonjwa tu. Wewe na mwenzako mumeteta, ukimuona we roho imekupasuka, hutaki hata kumuona. Ukimuona pressure imekupanda, ukimuona dhiki zimekuingia. Shekhe, ntabu tu kuteta. Kuteta ntabu tu, ndhiki tu, ni tabu za maisha, ndhiki za maisha. Huna raha, huna uso wa kumwangalia mwenzako. La mwisho, ahibati fillah, picha ya mwisho nitakaoionyesha ya kwamba La kusuluhisha ilikuwa kazi ya mitume. Tumuangalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama namna alivyokuwa hodari wa kuwapatanisha wawili au hodari wa kuwapatanisha waliokosana. Kwenye vita vya Hunain, kwenye vita vya Hunaini, Hunaini ni vita hizi vilitokea kati ya makafiri na Waislamu. Vita vilikuwa vikali sana, vita vya Hunaini hizi. Waislamu walipata ngawira nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ngawira, mali mengi sana Waislamu waliyapata kwenye vita vya Hunain. Lakini Mtume akapata mtihani mkubwa sana kwenye mali haya. Yalitokea matatizo makubwa sana na kukawa kuna mpasuko wataka kutokea kati ya maswahaba mkubwa sana. Ndio nikawaambia la kuteta ni jambo la kawaida, halintoi mtu katika Uislamu. Baki pale pale na imani yako hata kama itakuwa dhaifu, lakini litakiwalo ukiteta na mwenzako tanabuhi kwa haraka upatane na mwenzako. Tayib. Kwenye vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kugawanya mali. Anza kugawanya mali bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya Hunain. Akaanza kugawanya mali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kuwapa wale makafiri wakubwa wakubwa waliosilimu siku mbili tatu, wale waliosilimu jana na juzi wale, Mtume akawapa priority wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam agawanya mali Mtume. Mtume akaita Safwan bin Umayya, mwanzo mwanzo kusilimu. Safwan bin Umayya, mi'atu ba'ir, chukua ngamia 100. Sallallahu ala rasul, sallallahu alayka ya Rasulullah. Abu Sufyan, mi'atu ba'ir, chukua ngamia 100. Agawanya mali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safwanu wa Maka, Abu Sufyani wa Maka, wote mba wapi hao? Makkah al-Mukarrama, na Mtume wa Maka. Lakini amekuja kuteremkia wapi? Madina. Na watu wa Madina walimpokea Mtume kushinda watu wa kwa Maka. Hawa walintoa, si ndio? Walimtoa Mtume hao. Walimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akazunguka akaiangalia Maka, matozi yamtoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atoka mji aliozaliwa na wanaomtoa ni hao. Sasa hao wakawa kwenye vita vya Hunaini wamesilimu si mbali. Mtume akawa anafanya ta'liful qulub, yani wale waliosilimu Muslim monos wale, Mtume akawa anawapa priority kwa sababu ile kuwatia imani nyoyo zao, waone ya kwamba Uislamu unawataka, Uislamu unawatambua. Abu Sufyan, chukua 100. Abu Sufyan akaja akachukua ngamia. Safwan bin Umayya 100 akachukua. Ahmad bin Muta 100. Mtume waganya ngawira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaja mwanamume mmoja aitwa Abbas, wala si Abbas bin Abdul Muttalib, ni Abbas, nimesahau ni Abbas gani. Alipokuja Mtume akampa ngamia 70. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampatia ngamia 70. Wale jamaa amewapa 100 100. Huyu Mtume akamwambia 70. Ule bwana akakasirika, huvae wale wakapawa 100 100, ini kapawa 70 nini manake? Hii tabia ya kupenda mali ni tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ni tabia ya kupenda mali, lakini chunga sana, chunga sana katika kupenda kwako mali. Hubu dunia ni balaa, Rasu kulli khatia, kupenda dunia ndio msingi wa makosa yote. Wizi hutokana na kupenda dunia, uhasidi hutokana na kupenda dunia, udhalimu hutokana na kupenda dunia, uporaji hutokana na kupenda dunia. Corruption zote sababu ni moyo wako unapenda nini? Dunia. Huvaye mimi nkapawa 70, jamaa wakapawa 100. Huyu bwana akaanza kutunga mashairi ya kutaka kulaumu. Mtume habari zikamfikia kwamba fulani bwana umempa 70, lakini roho haikufanyaje? Haikuridhika roho yake. Na hivi ninavyokwambia, yeye hupanga kuchunga mashairi ya lawama, uvae kukawahia na hiya na hiya. Mtume habari alipoipata haraka haraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtafuta akamtimizia 30, naye ikawa ngapi? 100. Sawa? Haya. Lakini kama mimi na wewe vipi? Nyana hiyo ni haba kupata 70 kwenda huko. Au kutachechwa na kucheche. Jamani, kutakata na kukachanwe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alihofia hapa kutatokea mpasuko hapa. Upesi watani nitafute nimpe ngamia 30 atimize 100 naye kama wenzake. Akatafutwa akapewa ngamia 30. Ale mashairi yake aliyokuwa anataka kuwachunga hakutoa tena. Mambo akafanyaje? Ili ule mzizi wa utesi usiendelee, akaukata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wema katika imani, Mtume akawa iwagawanya ngawira. Akaja mmoja katika Arabiyun, fajaa Arabiyun faqala ya Rasulallahi a'tini. Akaja mbedui kutoka mashambani, na mabedui wana taabu sana, ni watu wadhicho wadhicho, watu wadhicho wadhicho. Alikuwa mpaka kwa Mtume akampa nami imi nami panami, ni panami mali ya Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tukua ile, ona ule lile jangwa la mbuzi, tukua wote wako. Akamzungukia Mtume akamwambia, wanifanyia stihizai wewe mtume wa Mungu, wanifanyia imi stihizai, kunambia mimi nitukue ngamia zote wale nzangu? Mtume akamwambia, mimi sikufanyia istihzai Sheikh, tukua ngamia zote zile, tukua mbuzi zote zile za nani zako wewe, bika uvachi ushike ndia wenda zako. Mwanambuli wa shani aliwabika uvachi mbuzi wote, akateremka nao kenda nao. Mataka mukumbuke mali yote hao yagawanywa, watu wa Madina hawayapawa kitu. Mvicha si vicha, mbaa si ba. Na wakisema pia ni ubinadamu, ni ubinadamu. Mmoja akaja akatamka akasema, badala ya mali kutupa sisi watu wa Madina tuliompokea, yeye mwenyewe amewapa wale waliokuwa wakimpiga bwana. Wale walikuwa wakimpiga bwana amewapa hivyo bwana, amewapa wao. Wale walikuwa wakimpiga amewapa wao. Habari zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad bin Ubada akaenda mpaka kwa Mtume. Saad ni mtu wa Madina. Akamwambia, ya Rasulullah, wewe una habari? Akamwambia sina. Jamaa hukulaumu mno maanswari, watu wako, vipendi vako. Mtume akamwambia kuna nini? Akamwambia wewe umegawanya ngawira, umewapatia watu wa Maka na umewapatia muallafat qulubuhum, watu wako wa Madina hukuwapa. Jamaa wamekasirika, wameona vibaya sana ya Rasulullah. Mtume kwanza alimuuliza Saad, aina anta ya Saad? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, uwe nao pia sio Madina bwana Saad? Umekuwa kuna hii habari? Kwanza alimuuliza yeye, unenaye wewe uko kwenye misimamo gani Saad?
Hawa hunilaumu, umeniletea ripoti. We misimamo yako gani naye? Saadi alimjibu Mtume, alimwambia ana maqaumi, mimi niko na watu wangu Sheikh, ni mmoja ninayekulaumu mimi. Subhanallah, ni mtihani si mtihani? Hao masahaba Sheikh, hao masahaba walopewa masahaba, wasopewa masahaba, ni mtihani mkubwa sana umemfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Saadi wanenane naye, Saadi akamwambia mimi pia niko na watu wangu ya Rasulullah, mimi niko na watu wangu, watu wa Madina. Sheikh. Mtume akamwambia Saad, niitie watu wa Madina wote waingize kwenye hili boma hapa. Kaitwa watu wa Madina. Bidii zote Mtume ataka kufanya islahi, kuondosha matatizo, ule mzizi wa fitna uondoke kwa haraka kwa haraka. Wakaitwa watu wa Madina, maansar, wakaitwa, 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 wakaja, wakajaa kwenye hema, kajaa kwenye boma wengi. Kisha Mtume akasema hakuna ruhusa ya kuingia mtu wa Maka hapa kwenye hili boma hata mtu mmoja, waingie watu wa Madina peke yao. Angalia Mtume alivyohodari, kwa sababu yale maneno alikuwa ashaanza, atakapowatanganya watu wa Maka na Madina, mbasi ba ni udhia, ni udhia, kwa sababu kila mmoja more. Waingie watu wa Madina peke yao hapo. Wakaja wakaingia watu wa Madinatul Munawwara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza suala, akaambia zile habari mpechezo ndivyo mambo alivyo. Kala Mtume sallallahu alaihi wasallam, in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wata ukipata habari wewe kukata uamuzi wa haraka tu, mtu akujie na maneno ya fitna ya kutaka kuleta utesi, na wewe utoke na upanga tu upesi upesi, na nyanya tanchilia kisu ubavuni tanichambua. Shaka iendi hivyo shaka, kuwa na utaratibu, kuwa na utaratibu. Mtume anambia ye jamani, ale mambo niliyosikia kweli. Masahaba wakamuuliza mambo gani? Watu wa Madina wakamuuliza mambo gani uliowasikia? Mtume akawauliza tena, ni kweli mimi nawauliza ale mambo niliyowasikia? Watu wa Madina wakamuuliza mambo gani Mtume uliowasikia? Nimesikia ya kwamba nyinyi mwanilaumu mimi kwa kuwa nimewapa watu wa Maka mali, nyinyi sikuwapa chochote, nyinyi nimewaeka nyuma. Mwasema nyinyi mmewaata nyuma, wale sikuwapa, wale nimewapa wangu watu wa kutoka wapi? Maka, watu wangu. Ni kweli hayo maneno? Masahaba wakamwambia ni kweli ya Rasulullah, sisi twasema hayo maneno. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwaambia maneno makubwa sana, akawaambia nyinyi watu wa Madina, nyinyi watu wangu mimi nawapenda sana. Akawaambia, ama tardhauna an yadhhaba an-nasu bishah wal ba'ir wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila rihalikum. Angalia hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia nyinyi mwanilaumu mimi kwa kuwapa hawa ng'ombe na mbuzi na ngamia, mwanilaumu kwa mambo ya kidunia, mimi kufanya kitu kama hiko, na Mtume alifanya kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Asema hili jambo nyinyi la kunilaumu mimi. Akamwambia, ama tardhauna an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir wa tadhhabuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi ila rihalikum. Hawa wametukua mbuzi na ng'ombe na kondoo na ngamia wametukua, nyinyi mwenda na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam majumbani mwenu. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kukata mzizi kwa haraka. Ikiwa hao wametukua kondoo na mbuzi na ng'ombe, nyinyi mumemtukua Bwana Mtume watu wa Madina. Hao watu wa Maka ikiwa mmewapa hizi nini hizi, mwanilaumu mimi kwa takataka za dunia, na nyinyi mumembeba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mji wenu.
Masahaba wa Madina kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno makubwa sana, akawaambia mkitaka, enyi watu wa Madina, mimi nilikuja Madina hapa, nilipokuja Madina niliwapata nyinyi ni mafukara. Mwenyezi Mungu akaineemesha Madina kwa kuingia mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamkumbuki hilo? Jamaa akamwambia sawa sawa, wajua sawa ile ya kuvawa sawa. Mtume akawaambia mimi nilikuja kuwapata nyinyi hamusikizani, mwapasuana pasuana, mwakatana katana, mumekuwa wamoja leo, sababu ni mimi kuja kwenu na taufiki ya Mungu. Akasema sawa, lillahi almannu wa lirasuli, wewe tusimulie bwana, una haki ya wewe kutuambia hili na kutuambia hili. Akamwambia mimi nimekuja hapa kwenu, nimewapata nyinyi mko kwenye upotevu, Mungu amewaongoza, sababu ni Bwana Mtume mimi Muhammad kuingia Madinatul Munawwara. Mtume ni mubarak, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mubarak. Sheikh, aingiapo Mtume hapana budi kuingia baraka, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akawaambia, na nyinyi pia mkitaka nambieni vile vile nilivyowaambia nini, nambieni walitolewa Maka ukaya tukakupokea, nambiani pia. Subhanallah, Mtume aambie, mwaweza kunambia pia mkitaka, nambieni wewe ulitolewa huko, sisi ukaja tukakupokea, wewe huna mtu, sisi tukawa na wewe, leo hutufanya na hivi. Masahaba wamenyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua, akasema Allahumma arhamul ansara wa abna al ansar wa abnai abnai al ansar. Mwenyezi Mungu, mimi nawapenda watu wa Madina. Ya Allah, wape rahma zako watu wa Madina, wabarikie watu wa Madina, wao na watoto wao na vizazi vao mpaka mwisho wao. Kisha akawaambia, enyi watu wa Madina maansar, nyinyi kwangu mimi ni vesti, wengine kwangu mimi ni nguo ya juu. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, nyinyi watu wa Madina kwangu mimi ni kama vesti, na watu wengine kwangu mimi ni kama kanzu. Vesti na kanzu ni ipi iliyoshikana na mwili wa mwanadamu? Bila wasiwasi ni vesti. Maswari wakalia, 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 wakamwambia Mtume, tumeridhika, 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 na hakuna utesi wowote utakaoendelea, na tumeridhika ulivyofanya. Hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi Waislamu, na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mahala pakisimama pakitokea tatizo kidogo tu, haraka Mtume sallallahu alayhi wasallam uko tayari kusuluhisha. Na sisi tuweni namna hiyo, na tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuweza kusuluhishana kwa haraka. Mwenyezi Mungu azitie imani nyoyo zetu, azitie baraka nyoyo zetu, azipe taufiki nyoyo zetu. Ikiwa mtu hapa alikuwa ameteta na mwenzake, ende akamfuate yeye, bwana, wallahi nimekuja bwana, tusameheane, nisamehe nikusamehe, mimi nimekubali makosa yangu fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nampa nafasi ndugu yangu Ustadh Nasih atie taaliki kwa haya niliyoyazungumza.